EMASUITE Management and Automation ni mfumo ambao unatumika kusimamia biashara yako mara kwa mara bila kujali ni aina ya biashara unayofanya. Kinachojalisha tu ni wakati unapokuwa unajisajili, hakikisha unachagua category sahihi ambayo inaendana na biashara yako. Leo tunaenda kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatumia mfumo wa EMASUITE kutengeneza chart of account, kutengeneza chart of account. Wale wahasibu, unaposema chart of account ni ule mpangilio wa daftari lako la mahesabu ili uweze kutengeneza zile mizania za balance sheet, income statement pamoja na trial balance kwa kadiri ambavyo zinatakiwa ziwe kwa mujibu wa international standard IFRS bila kujali kwamba transaction zako zitafanyikaje. Kikubwa ni kwamba kwenye mfumo wa EMASUITE kila transaction unaokuwa unaifanya, iwe umefanya manunuzi, umefanya mauzo, umefanya matumizi, umeingiza product kwa njia ya update stock, basi vitu vyote hivyo vinaweza kwenda kwenye accounting system yako, vinaweza kwenda kwenye accounting system yako, na muda wote unaotaka basi unaweza ukapata ripoti za accounting system. Sasa ukiwa umelogin kwenye mfumo wako, kushoto kuna menu ya GL setup. Sasa hii menu ya GL setup inakusaidia kutengeneza general ledger setup kwa ajili ya mfumo wako wa account. Sasa ukija hapa kwenye chart of account, basi utaweza kuiona chart of account yetu. Mfumo wetu wa EMASUITE una intelligence ambao baada ya kujua mteja umejisajili kama kwa ajili ya biashara gani, basi mfumo unakuwa unakutengenezea moja kwa moja chart of account ambao ni initial, lakini unaweza kuibadilisha ili kukidhi matakwa yako ya kiuhasibu kuendana na jinsi ambavyo unatunza hesabu zako za kiuhasibu. Kwa mfano mimi nilisajili kama retail, maana yake tayari mfumo umenitengenezea chart of account yangu kama retail na kodi zangu na nini, kila kitu kimekaa sawa. Sasa kumodify hii chart of account, nimekutengenezea levels ambazo utazitumia kwa ajili ya kumodify chart of account bila kuharibu mpangilio na pia uweze kufuata zile standard za International Standard Accounting. Kinachofanyika cha kwanza ni class type. Hapa sijaionyesha kwa sababu zile ni zile type tano ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia IFRS. Kwa hizo huwezi kuongeza wala kupunguza kwa maana ya expenses, liability, equity, asset pamoja na income. Hizo zinajitengeneza automatically. Then ukishakuwa na hizo basi unaweza ukaendelea kudefine na kudivide akaunti zako kwa kadiri ambavyo wewe mwenyewe unataka. Cha kwanza unaweza ukaadd account class. Kwa hapa nimekutengenezea some of the account class na unaweza ukaadd za kwako nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo kwa mfano hapo ukiangalia nimegawanya asset mara mbili, liability mara mbili, equity sijaigawanya, expenses sijaigawanya na income sijaigawanya. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukagawanya expenses, ukagawanya income, ukagawanya capital kuendana na ambavyo wewe mwenyewe unataka kuwa na flexibility ya direct to your accounting transaction, direct to your accounting transaction. Cha pili ni accounting group. Accounting group imegawanya sasa zile accounting class. Kwa hiyo ukiwa na accounting group kwa kutumia account class, basi tumeweza kuzigawanya na kutengeneza group ndogo ndogo ambazo transaction zitafanyika kwenye hizo group zako. Na cha mwisho ni codes ambazo ndiko transactions zinazofanyika. Hizi ndio zile ledger ambazo zina control every transaction inayofanyika kwenye mfumo wetu. Cha maana ni kwamba unapokuwa unatengeneza hizi ni lazima uhakikishe tu kwamba kodi au group au class inakaa kwenye eneo husika ambalo unataka ikakae. Ila kingine ni kwamba hizi namba za account code, namba za account group, namba za account class zinajitengeneza automatically baada tu ya kuchagua position ya hicho unachotaka kukiadd kwenye account yetu. Kwa hiyo kwa kufuata mtiririko huo, maana yake unaweza ukatengeneza chart of account ambayo ni nzuri na itakayokusaidia kusimamia accounting system yako. Na hapa tumekupa pia shortcut nzuri ambayo unaweza ukaadd class, ukaadd group. Kwa mfano unaweza ukaadd class, mimi naita ni inventory. Mimi nimeamua kuadd class yangu nimeita ni inventory.
Type yake ni asset. Kwa hiyo naweza nika-add class. Kwa nikiadd class utaiona kwamba kuna class ya inventory ambayo imekuwa added. Kuna class ya inventory ambayo imekuwa added kwenye group ya asset na class ya inventory ambayo imekuwa added kwenye group ya asset. Kwa hiyo ninaweza nikaadd chochote ambacho ninachokitaka. So unaona nilikuwa na current asset, nikawa na non current asset, lakini kaadd nyingine ambayo ni inventory. Kwa hiyo imeenda kukaa kwenye class ya asset. Nataka ni add group kwenye hiyo inventory na add group, nikiadd group naita ni inventory group. Huu ni mfano ya jinsi unavyoweza kuadd class na group kwenye account zako. Hii nimeita ni inventory group, lakini hii inaenda kukaa chini ya ile class niliyoiadd nikaita inventory. Kwa nikiadd maana yake account group yangu itaenda kuwa added chini ya ile inventory na nimeita inventory group. Kwa hiyo lakini pia naweza nikaadd code pia nikaita inventory code, na hii inventory code inaenda kukaa kwenye ile group ya inventory group ambayo nimeiadd, ndio hii inventory code inaenda kukaa. Inventory code inaenda kukaa kwenye hiyo group. Kwenye hiyo group. Kwa maana yake nimemaliza kwa add group, kwa add code yangu. Nimeenda kuiweka kwenye inventory, kwa utakuta imekaa kwenye inventory code. Kwa hiyo ukiangalia hii inventory purchase discount ilikuwa ni 11,30303. Nimekuja kwa add inventory group imekuja kwenye 11,304, itaenda 305 hivyo. Kwa hiyo zitajipanga kuendana na uhalisia na mahitaji ambayo wewe kama mhasibu umeona. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo wewe kama mhasibu unaweza ukatengeneza mfumo wako wa kiuhasibu kwa maana ya chart of account, ili ukija ukirun trial balance uweze kuiona trial balance yako kupitia hiyo chart of account ambayo umetengeneza hapo juu. Kwa hiyo unaweza ukaona trial balance yako, unaweza ukaona income statement yako na vitu vingine kama hivyo.